Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV, stay tuned, NIYETUSOTE. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification. Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa. Tunapatikana barabara Iringa Dar.
Ukiangalia hii ni chati nyingine ambayo inaelezea sasa kwa mwaka 2018 ukilinganisha na mwaka 2019 namna ambavyo waandishi wa habari wamekuwa wakikamatwa pamoja na media zilizofungiwa pamoja na zile ambazo zimepigwa faini. Sasa tunaelekea mwishoni. Sasa tuangalie madhara ya changamoto za kiusalama ambazo tumeziona katika sura mbalimbali ambazo tumezipitia hapo nyuma. Utagundua kwamba kwa sasa hivi watetezi wa haki za binadamu ambao wanatetea makundi mbalimbali, ile wanaharakati wao sasa hivi ni kama paralyze. Mtu sasa hivi akitaka kutetea haki fulani, anaangalia nani anamuona na anaangalia mazingira yakoje. Sasa hivi tushaanza kusema ukianza utetezi inabidi ufanye utetezi kwa kutumia tunasema low profile, usionekane zaidi. Lakini pia watetezi wengine wameanza kuacha kabisa kazi zao wakiogopea usalama wao. Lakini tumeona hali ya umoja kati ya Azaki imepungua sana. Mtakumbuka kwamba kama ni mwaka 2018 kama sio mwaka jana tulikuwa na tamko la pamoja la asasi za kiraia kuangalia hali ya haki za binadamu Tanzania, na tukawa tumeainisha mambo mbalimbali. Lakini tulikuwa kwa umoja wetu tulikuwa zaidi ya asasi 130, lakini baadaye wengine wakajitoa wakasema kwamba hawaungi mkono hilo tamko. Kwa hiyo ni moja ya woga ambao tayari ushaanza kuingia kwenye Azaki, na mwisho wa siku hata yale mambo makubwa ya kijamii ambayo yanaikumba jamii yetu yanakuwa hayagusiwi tena. Sasa hivi masuala ya katiba mpya ndo hayagusiwi tena, kwa sababu wale watu ambao walikuwa vinara wa kusimamia hayo mambo tayari wengine washaanza kuingia uoga na umoja na mshikamano haupo tena. Ukiangalia hiyo picha hapo, huyu jamaa wa nyuma anajaribu kuwaita wenzake ili waweze kushirikiana katika mambo mbalimbali ya utetezi, lakini huyu hawa katikati wanasema kwamba no thanks, kwamba hawaungani naye, lakini yule wa mwisho anasema kwamba yeye yuko busy, we are too busy. Kwa hiyo ni moja ya maneno ambayo sasa hivi yanatumika. Watu wanakataa moja kwa moja, au wengine wanasema kwamba wana mambo mengine ambayo wako busy nayo, wanashughulika nayo, kwa hiyo hataki kuingia moja kwa moja kwenye shughuli za utetezi. Mwisho kabisa, kwa ujumla hali sio nzuri. Ripoti inaonyesha kwamba hali sio nzuri. Mazingira yameendelea kuwa mabovu ya utetezi. Kwa hiyo hatua za haraka na za kiubunifu zinahitajika ili kuweza kukabiliana na hali jinsi ilivyo. Lakini pia tunahitaji umoja na mshikamano kwa asasi za kiraia pamoja na partners wa ndani na wa nje.
ili tuweze kukabiliana na hali jinsi ilivyo, kwa sababu pia kama mnavyojua tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Kwa hiyo hali inaweza ikawa mbaya zaidi. Kwa hiyo ushirikiano na umoja na mshikamano vinahitajika zaidi katika kipindi hiki kuliko hata kipindi kingine, ili waweze kuendana na sheria mbalimbali ambazo zipo. Na ndio maana mpaka sasa hivi pia tunafikiria kufanya mafunzo online, na hata leo tulipokuwa tunafanya kipindi hicho, huo mkutano online, ilikuwa ni moja ya testing zetu ili tuweze kuwafikia waandishi mbalimbali, kuwapa elimu mbalimbali kwa sababu ya ili waweze kuendana na sheria.
Pengine kwa hali ambavyo mmeikuta, unadhani pengine ni kipindi kizuri sa waandishi wa habari wafanye nini ili angalau kupunguza matukio hayo?
Kikubwa ni kuzingatia kanuni na taratibu zinazolinda tasnia ya habari. Tunaamini kabisa kwamba lipo Baraza la Habari ambalo linalinda hizi kanuni na maadili ya waandishi wa habari. Kwa hiyo kikubwa wao wazingatie, lakini pia wasiende kinyume na misingi na ulingo wa mamlaka ambayo wanayo. Kwa mfano, ilitokea juzi kule Arusha kuna waandishi wa habari walienda sehemu ambayo ilikatazwa. Ndio maana tukachukua jukumu la kutoa vipeperushi mbalimbali za kuweza kuwaelewesha waandishi wa habari ili waweze kuendana na taratibu na kanuni jinsi zilivyo. Na kwa kipindi hiki
Tukamanyamo siku ubulosi mwe tuli babuke Yesu watupokile tukajane mindu nagemo linga kulondo tupango utupango tununu mwe. Uko na Mwalisu Junior. Tupo ndani ya Ngorongoro Hoteli kwa mapumziko safi kabisa. Ukitoka safarini, basi mahali pa kufikia ni hapa Ngorongoro Hoteli. Najisikia raha kabisa. Karibuni.